Yes, what's up? Hii ni Duty Media tena kwa mara nyingine, mimi ni Oswald kutokea hapa hapa na nimekuletea habari mbalimbali hasa zinazoendelea kutrend mitandaoni, zinatrend katika jamii yetu ya Watanzania. Bana, mimi nina habari moja hasa ni mbunge wa Kigoma mjini ambaye anaitwa Baba Levo. Baba Levo bwana amefanikisha kuwalipia wanafunzi 76 ambao wamekuwa katika hali ngumu, hali duni, ambao wamefaulu na ufaulu wao mzuri wa kwenda chuo kikuu na Baba Levo au ofisi ya mbunge mkoani Kigoma mjini amewalipia ada. Imewezekanaje kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukiona kwamba haya mambo hayajitokeze, lakini Baba Levo amewezaje? MZEE wa Kilinge, nini wazo lako au nini maoni yako kwa wewe katika hili ambalo Baba Levo amelifanya?
Kwanza hiyo taarifa nimeiona na hiyo habari nimeiona. Samahani kidogo, kuna kitu nakiweka sawa. Unajua tena watu sisi sasa hivi tumekuwa wakurugenzi.
Ndio.
Hiyo habari bwana nimeiona na hiyo taarifa nimeiona. Ni jambo ambalo la msingi, ni jambo la kujipongeza zaidi na zaidi. Ni jambo la mfano sana katika serikali ya Tanzania. Umeelewa vizuri? Ni jambo la kujivunia ambao wana Kigoma kumpata mbunge mwenye uelewa na mwenye katika serikali ya Tanzania. Umeelewa vizuri? Ni jambo la kujivunia ambao wana Kigoma kumpata mbunge mwenye uelewa na mwenye kujua uhitaji wa watu. Umeelewa vizuri? Na mwenye kujua majukumu yake na mwenye kusaidia watu. Unajua niliongea jambo moja, hawa waliosoma na mwenyewe aliwahi kuyaongea hayo maneno kwamba walio wasomi ndio wanaopotosha wakati mwingine ujue. Umeelewa vizuri? Wasomi hawa wanajifanya wasomi ndio wanaharibu nchi asilimia kubwa. Lakini watu wasiosoma, sio wasiosoma vipi? Yaani hawana elimu ile kubwa, wanauelewa kupita kiasi kuliko wewe uliomaliza mpaka sijui ukafika wapi sijui. Umeelewa? Baba Levo anawafundisha wabunge wenzake. Baba Levo anawastua wabunge wenzake. Unajua wabunge wengi wakishaingia bungeni wao wanajiona tayari wamefanyaje?
Wamemaliza.
Wameshamaliza. Ile miaka ambayo ya mwisho kumaliza ndio unakuta anarudi kwenye jimbo lake na anarekebisha. Umeelewa? Tena kwenye kurekebisha kwenyewe viwaa viwaa tu hapate pa kuongelea. Lakini sio mwanzoni. Lakini Baba Levo toka alivyoingia anadili na jamii yake, anadili na raia wake, anadili na wananchi wake. Umeelewa? Na anadili na wana Kigoma ili kuwe sawa. Na ndo yani sio dhambi kupigania mkoa uliotoka na wakati ndio uliokupa nini? Kula.
Ndio kupeleka pale
Ndio uliokupeleka pale bungeni. Watu wanakuchagua wewe kukupeleka bungeni ili uende ukalete manufaa katika mkoa wao kwanza. Pili, kingine ulete manufaa katika nchi.
Ndio.
Sio, naeleweka vizuri?
Ndio.
Sasa Baba Levo anaonekana hivi vitu vyote, na mimi niliwahi kutoa onyo. Baba Levo, sijui kama utaendelea kutoboa hii hali ambayo unayekuja nayo. Kwa sababu gani? Ni hali anakuja kwa spidi, afu hali anakuja kwa vizuri zaidi. Sasa wakati mwingine nchi yetu tunaijua, mtenda ukweli atakiwi, anatakiwa sio tenda kweli. Sijui naelewa vizuri? Yule mtendaji atakiwe, anatakiwa asoko mtendaji. Yule asoko na propaganda atakiwi, anatakiwa mwenye propaganda. Ndo kawaida jinsi tulivyojiwekea. Sasa wabunge wengi wanaenda wanaangalia matumbo yao. Wabunge hivi blaza, ndio maana hawa wabunge wengi asilimia kubwa unakuta wewe mbunge unaenda kupigania labda upate ubunge. Unauza nyumba zako karibu mbili nzima ili upate ubunge. Haya, hapo kweli utakumbuka raia? Nakuuliza, utakumbuka raia kweli? Utakumbuka wananchi? Sasa na sehemu nyingi sana, umeelewa vizuri? Watu sehemu walioegemea wabunge wengi hawakumbuki mikoa yao inayotoka, kwa sababu wao wanaanza kuuza majumba yao wapate fedha zingine tena za mambo ya kampeni kampeni. Tunawaona.
Ndio.
Unakuta mtu anakuambia yule anagombea ubunge lakini anaenda kuuza banda lake. Mbona kuuza toka zamani? Sasa ile zile anapeleka wapi? Hao ndio wabunge wengi wa Tanzania jinsi ilivyo. Na ndio maana akifika bungeni kazi yao wengine kulala tu. Wanalala na kuinuka tu mtu ndio bu bu bu.
Wewe unafika mbunge vikao kibao hajawahi kuchangia hoja, anasinzia tu. Kama wabunge wetu fulani ambao wa Mtwara, lazima niseme ukweli, mimi si ndo rais wa Makonde.
Lakini hapo hapo hivi inawezekanaje? Maana kwa muda mrefu sana tumekuwa vitu kama hivi vya Baba Levo amevikuja kuvifanya kwa muda mfupi, hatujawahi kuviona, na tumekuwa tukipeleka wabunge wengi bungeni, lakini kila kona hatujaona mambo kama haya. Je, unadhani ni ubinafsi wao au ni nini kinachowazuia kufanya kutokupeleka shukrani kwa jamii?
Nisikilize, hela wanapata kwanza.
Ndio.
Si wanalipa posho pale ya maana tu. Umeelewa vizuri? Mwanadamu kaumbwa atosheki. Na ukiona mtu ambaye hujui kwamba Mungu kakuumba wewe, hauwezi kutosheka. Fedha haimtoshi mtu. Sababu tungeona mabiligeti wangesema sitafuti nini? Fedha. Umeelewa? Wangefunga kampuni wakatumia tu fedha. Sasa basi hao leo na wabunge wengi hawakumbuki kwao. Naona ubinadamu huo. Ni wabunge, yani wabunge katika wabunge 200, 500 utapata watano tu ndio wanayekumbuka mikoa yao. Au wanaweza kuongelea mambo ambayo kila siku wanaongelea kitu ambacho cha maendeleo. Wabunge wengi, mimi nisikilize, mimi nakwambia, wabunge wengi wapiganii maendeleo mkoa wanayotoka. Na ndio maana wabunge wengi wanakimbilia kukaa Dar es Salaam tu. Wewe mbunge umechagulia Mtwara, mbunge sijui umetoka Tandahimba, sijui Nanyamba, sijui wapi huko. Mbunge umetoka sijui wapi, sijui sehemu gani huko. Umeelewa vizuri? Mbunge sijui umetoka sehemu gani huko. Umeelewa vizuri? Wewe unakimbilia kukaa Dar es Salaam tu, ambayo uendi kule mpaka kipindi cha kampeni. Tumeona hapa Magufuli alivyokaambia kila mbunge arudi kwenye jimbo lake. Sio aliambiwa hapa? Wabunge wengi hawafiki kwenye majimbo yao kuwasikiliza raia wao wanataka nini, wala kuwauliza wanataka nini na kitu gani kifanyike. Hawana. Wakishachaguliwa, salamu aleikum, alaikum salamu, bye bye. Hao ndio wabunge wengi. Hawapiganii maslahi ya mkoa wao, hawapiganii maslahi ya kimchi. Sasa huyu Baba Levo anawafundisha baadhi ya wabunge. Na Baba Levo wafundishe kweli baadhi ya wabunge, kwa sababu wamekuwa sugu na kisu, yani kama kisu kidugu. Wabunge wengi baraka yao kwao wakivunja bega na kutembelea gari ya kifahari. Raia wao waliochaguliwa kupiga kula hawawaoni, wanafungia vioo. Alafu ukishapata kesho anakuja anajifanya kukaa na ninyi kwenye jamvi mpaka chini, ado ya kula. Hiyo ndo wabunge wa Tanzania hiyo.
Unasaidia hadi kusonga ugali.
Yaani mpaka kusonga ugali na kuchota maji. Wabunge wengi yani kipindi cha kampeni wanarudi mpaka vijijini, hata kokota korosho na wako tayari kokota na wewe, kuchafuka na yeye anachafuka na fagia. Umeelewa vizuri? Ndio wabunge wengi wa Tanzania. Lakini wakishapata hapo, wakishaonyesha kichogo chao, safari. Umeelewa vizuri? Mimi nazungumza kweli, kama kwetu, kama watu wa Newala huko, wewe kuna mbunge toka zamani. Hebu niambie kuna maendeleo gani? Barabara ziko vile vile tu, hakubadiliki. Barabara ziko vile vile tu. Mimi nakwambia kweli. Wewe angalia kwa mfano mkoa wa Mtwara ule, angalia kuliko toka iliko toka gesi yenyewe. Hauoni kuna barabara ya lami.
Na vumbi.
Sio unaelewa vizuri? Sehemu imetoka gesi, lazima sehemu parekebishwe pawe sawa sawa. Mbunge inabidi uchakalike. Umeelewa vizuri? Barabara iwe sawa. Bwanangu, wewe nenda mkoa wa Mtwara, pale Mtwara pale penyewe pale. Ile stendi kubwa mpya, pana vumbi tu. Wewe stendi kama shamba la ng'ombe. Stendi umejenga kubwa, lakini unashindwa kuiboresha mpaka leo. Yaani mnashindwa kuboresha mpaka leo. Sijui unaelewa vizuri? Yaani umejenga kama bewa. Hili ni jambo linaumiza kitaifa. Wabunge wengi lazima tuwaambie ukweli. Wabunge wengi hawapiganii maslahi ya mkoa wanayotoka na wananchi. Wanawatenga wananchi, hawataki kuwasikiliza wananchi, wabunge wengi hawatetei raia.
Neno lako sasa kwa Baba Levo kutokana na haya ambayo ameyafanya, na ni mengi tu ambayo amefanya toka alivyoingia na kuchaguliwa na wananchi wa Kigoma mjini. Neno lako sasa kwa Baba Levo kwa kumalizia. Nini neno lako kwa kijana huyu ambaye ni mdogo, ambaye bungeni anaenda kutisha na amesema kwamba yeye ndio mbunge wa kwanza ambaye atarajii kupokea cheo cha uwaziri. Nini neno lako la mwisho MZEE wa Kilinge?
Mimi kwanza namtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu amsimamie, amuondoshee mababala, amuondoshee mikosi na nuksi, asimame, asiogope kwenye ukweli, afanyeje? Aseme.
Unaelewa vizuri? Kutishana huku kupo tu, kufa huku kupo tu. Umeelewa vizuri? Sio ukapiga mkwala kusema wewe unaenda speed speed inakuwaje? Umeelewa vizuri? Kwa maana mimi tumuombee kwa sababu ni Mtanzania. Na anatufumbua wote wa Tanzania. Sio wana Kigoma tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni maslahi ya kinchi. Hata kama yeye ni mbunge wa Kigoma, lakini anafumbua Tanzania mzima watu. Umeelewa? Na wabunge wa baadhi waliolala, waliokula uduvi. Umeelewa vizuri? Kwa maana yeye anawazindua na anazindua, yani ina maana na anastua mpaka na serikali wengine viongozi waliolala. Umeelewa vizuri? Kwamba kuna wajibu wa kufanya hivi, sio kujilimbikizia tu pesa. Unajua kuna watu wanajilimbikizia tu pesa, watoto wao ndo wanataka wasome sehemu nzuri. Unajua katika nchi ambayo isaidii maskini asilimia kubwa, mimi nakwambia hii. Anaenda kuongezewa mtu mwenye nacho ndo anacho na anaongezewa.
Wasiokuwa nacho wananyang'anywa.
Wasiokuwa nacho ndo wanapokonywa. Wasiokuwa nacho ndo wanapokonywa. Lazima tunasema ukweli, ifike wakati tutoe maoni ambayo yenye usahihi. Sio tufike wakati tu tunaogopa kutoa maoni. Tuseme ukweli, aliyokuwepo nacho ndo anaongezewa, sio kuwepo nacho ndo anadidimizwa. Sasa Baba Levo anachokifanya ni kitu ambacho cha msingi. Leo ukiangalia watoto ambao hawaendi shule kwa ajili ya ada, wako wengi. Wako wengi kweli kweli yani. Ada tu mtu anamshinda ada, yani anamsomesha mtoto wake kutoka chini mpaka juu. Umeelewa vizuri? Msaada uko wapi? Nyinyi viongozi wa serikali mko wapi? Wabunge mko wapi? Katika jimbo lenu mmefanya ukaguzi, kuna watoto wangapi ambayo hawajiwezi wazazi wao, ili tuwasaidie sisi, tuwasomeshe, tuwapeleke hapo tukalipie ada? Wamefanya lini? Ndio kaja kuonyesha Baba Levo tu mfano huu. Wao wanachojua ni kutembelea magari mazuri tu na kupita mitaani. Watu waliokuchagua wewe hawa hawa maskini, ifike wakati uwatetee maskini na raia wako mwenyewe, ili raia uwatetee kesho akuchague. Unapotetea wewe yani asilimia kubwa wabunge wengi wanatetea watu wenye hela. Mimi nakwambia wabunge wengi wanatetea watu wenye hela, hawatetei mtu ambayo hana fedha. Ndio wabunge wengi wako hivyo. Sasa Baba Levo amedili na watu ambayo wali ya chini, anawaacha wale waliokuwepo nacho, kwa sababu watu wengine wana fedha. Leo hivi mtu asiokuwepo na fedha ndio inabidi sasa wewe endelee kufanyaje, kumpushi na kwenda mbele. Wewe wabunge hela wanazopata hao posho zao, mimi nakwambia hawashindi kwa kila kitongoji fulani au wilaya fulani na watoto kadhaa. Umeelewa? Umechukua hapa watano, hapa saba, hapa 10, hapa ngapi, mkoa wako. Umeelewa vizuri? Ukapata watoto karibu 100 nzima. Wadogo hao Si sifa hizo.
wengi.
Watakuona wewe mbunge uko sawa sawa, lakini leo mbunge anapata hela anajenga Marekani, hela anaweka Marekani, sijui nini anafanyaje, sijui anafanyaje, watoto wake, watoto wao hawasomi shule hizi. Wanakuambia wameboresha, si ndio? Mbona watoto watu waoni huko kwenye shule hizo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ipi? Kwa sababu ipi? Leo tunakuchagua wewe, unaenda kule. Mtoto wako wewe unachukua unampeleka Marekani. Alafu sisi watoto wetu watapata elimu wanayopata kweli, watapata kazi? Ndio bado unakuta wanapata vyeti tu ambao vya kuzurura navyo mtaani. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia kweli, wanapata vyeti tu, sio vya kazi. Sio vya kazi, kwa sababu wewe mtoto wako kasoma elimu kubwa. Mimi mwanangu kafuta kaenda hapo tu ana cheti ambacho yani cha hovyo tu, yani cha kujua tu kamaliza. Yani cha kujua kile kamaliza. Umeelewa vizuri? Atapata kazi?
Hawezi kupata kazi.
Ndio maana nakwambia nchi hii watoto wa maskini kupata ajira ni ngumu. Watoto wa chini kupata ajira ni ngumu.